Naitwa Andrea Kodra Mchaunga, diwani wa kata ya Maguha. Chukue nafasi ya kushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wangu walikuwa wanapata shida sana juu ya barabara ya Maguha Nyangala. Yaani kulikuwa na changamoto sio ya kawaida. Utakuta hata namna ya kuweza hakuna gari, hata pikipiki kwa shida. Lakini barabara hii itakapokuwa imetengenezwa itawasaidia sana wananchi wangu kwa mambo mengi. Kwanza kwa ajili ya kupata huduma za kiafya. Zingatia bado hawana zahanati, lazima watoke kufuata huduma hizo katika maeneo ambayo kuna huduma za zahanati. Lakini njia ikiwa nzuri wanafika kwa wakati. Lakini walikuwa wanapata shida kubwa sana kiasi kwamba baadhi ya wazazi wanazalia njiani, kwa hiyo ilikuwa na changamoto kubwa sana. Lakini la pili, pia hata usafirishaji wa mazao yao ilikuwa ni shida kubwa sana, sababu maeneo ni mbali, lakini barabara ni mbovu kiasi kwamba wanapata hasara hata namna ya kuweza kuuza mazao yao, kwa sababu hawapati bei ya soko. Kwa hiyo yote anayekuja kumfuata anauza kwa bei yoyote, ili mradi apate pesa, kwa sababu uwezo wa kupeleka barabarani njia mbovu, hana uwezo wa kusafirisha mazao yake, pamoja na changamoto nyingi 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 nyingi. Lakini nashukuru sana kwa serikali ya Mama Samia kuweza kutupatia huduma hii ambayo inaweza kawa kama ni ukombozi kwa ajili ya wapiga kura wangu. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Sefu Mgoroo. Naanza kushukuru, natoa shukurani kwa ugeni huu wa leo kwa kujia sisi watu wa Nyangala. Unajua watu wa Nyangala tuna kero kubwa. Kwa sababu moja, barabara njia yetu ni mbaya. Mtu anaweza akaumwa usiku, mzazi ukimtafuta wa pikipiki, mvua inanyesha, njia mbaya, wa bodaboda unafanya kubembeleza. Mbili, kuna njia barabara yetu limekatika, ukienda hapo mama, hata wewe unashangaa njia yetu mbovu. Yaani sisi ni watu wa matatizo. Mbili, kuna umeme, tulifikiri umeme utatufikia watu wa Nyangala. Tunaomba Mama Samia Hassan Suluhu tusikie kilio chetu watu wa Nyangala. Yaani tunatoa shukrani kama ugeni huu utatufanyia sisi haki zetu, tutashukuru, tutashukuru sana.
Mimi ni mwananchi wa Nyangala, ninamshukuru mbunge wetu, ninashukuru diwani wetu, pia tunakushukuru Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea barabara hii ya Nyangala. Ni muda mrefu hii barabara huwa haipitiki kipindi hiki cha mvua. Mama yetu tunakushukuru sana, wanawake wa Nyangala. Mwanamke anapotaka kujifungua anaumwa uchungu, huwa yani kusafiri kutoka mpaka tufike Maguha ambapo pana zahanati huwa ni ngumu sana. Wanawake wengi wanajifungulia njiani, wengine wanapoteza hata watoto, wanakufa kwa sababu wanakosa hata wakunga wa kuwazalisha, wanashindwa kufikia kwenye vituo maalum. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana. Leo tumeupokea huu mradi kwa furaha zote. Yaani tunamshukuru mkandarasi, tunaamini kwamba atatufanyia vizuri. Wanawake wa Nyangala tuna furaha sana, huwa tuna mazao tunashindwa namna ya kutoa, lakini sasa hivi tunaamini kwamba kwa miezi hii tutafanya vizuri na hii barabara itakuwa vizuri. Tunakushukuru mbunge, tunakushukuru rais, tunamshukuru diwani wetu wa kata hii. Kwa kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Yaani tunaiomba serikali kwamba kupitia mawasiliano zaidi minara huku mawasiliano tunapata kwa shida sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama itawezekana, angalau tumeletewa barabara, lakini tunaendelea kuomba kwa serikali yetu ambayo ni sikivu, tunaomba minara tupate mawasiliano.
Kwa majina naitwa Nyansio Gregory, katibu wa UVCCM wa wilaya. Sisi tutoe pongezi na shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge, lakini na kwa Mheshimiwa Rais kwa kuona na kuguswa na hadha hii ya wananchi wa Nyangala kata ya Maguha wameipata. Kufungua kwa barabara hii unakwenda kuchochea uchumi wa wananchi wa Nyangala, lakini kunakwenda pia kurahisisha huduma wananchi wa huku kupata huduma za kijamii kwa haraka zaidi. Sambamba na hiyo, tumesikia kuna changamoto hiyo ya minara kwa wananchi, lakini chini ya serikali hii sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan na uchapakazi wa Mheshimiwa mbunge, naamini swala hili litafanyiwa kazi. Kama chama, matamanio yetu ni kuona mkandarasi anakamilisha kazi hii kwa wakati.
Kwa sababu kama rais ameleta fedha na amekabidhiwa kazi, na sisi tutamfuatilia kuhakikisha kazi hii inakamilika ndani ya kiwango kilichopangwa, na hatutakaa kimya wala hatutosita kutoa maelekezo kwa serikali pale endapo mradi huu utaonekana unasuasua. Tunataka wananchi mradi ukamilike wakati na wapate manufaa dhidi ya fedha hizi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.